Njombe oye! Mbunge amezungumza hapa maji na waziri wa maji, hebu njoo ujibu hili swali hapa.
Njombe oye! Njombe oye! Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana na mimi kunipa fursa hii angalau kuzungumza machache kuhusu mikakati tulionayo kuhusu upatikanaji wa maji katika mji wa Njombe. Ninakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kweli Njombe kuna changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 upatikanaji wa maji hapa ilikuwa 39%. Tumetekeleza miradi miwili mikubwa ambayo imegharimu takriban shilingi bilioni 4.8. Sasa hivi upatikanaji wa maji hapa 67.2%. Na bado tunaendelea na mradi mkubwa ambao ni mradi unatekelezwa kupitia ufadhili wa India ambao utagharimu takriban shilingi bilioni 32.2 kwa ajili ya mji wa Njombe. Tunaamini baada ya kukamilika mradi huu, mji wa Njombe utakuwa umepata maji kwa asilimia zaidi ya 100. Mheshimiwa Rais, serikali yako haikuishia hapo tu, lakini Njombe mji tuna miradi mitano ambayo sasa hivi inatekelezwa yenye gharama takriban ya shilingi bilioni 12.8. Tunaamini miradi hii itakapomalizika itamaliza tatizo lote la maji kwenye Njombe mjini pamoja na Njombe mji. Kwa hivyo nakuomba sana Mheshimiwa mbunge pamoja na waheshimiwa wananchi, niwahakikishieni kwamba suala la maji kwenye mji huu litamalizika kwa 100%. Kuhusu mradi wa India, hivi tunavyozungumza tuko katika hatua ya mwisho ya kupata mtaalamu mshauri ambaye atatayarisha makabrasha ya tenda pamoja na dokumenti nyingine. Tunategemea itapofika mwezi Septemba makandarasi watakuweko kwenye maeneo ya ujenzi ikiwepo Njombe na Makambako na sehemu nyingine zote hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kunipa fursa hii kutoa ufafanuzi mdogo kuhusu suala la maji la hapa Njombe. Asante sana.
Hapa ni wakulima, waziri wa kilimo, njoo ujibu kuhusu maparachichi.
Njombe oye! Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi wote, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, mkoa wa Njombe ni moja ya mikoa ambayo inashughulika sana na kilimo, na kwa kweli kitaifa wanachangia asilimia 11.4 ya mazao mbalimbali ukiyajumulisha kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, hapa kweli mkoa wa Njombe ni wakulima wakubwa sana wa maparachichi, na ulituagiza kwamba sasa tutafute masoko katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, katika jitihada hizo ambazo zimeiwezesha Wizara ya Kilimo kuunda kitengo mahususi kwa ajili ya masoko, tumezunguka maeneo mbalimbali, tumepata mahitaji makubwa ya masoko. Tatizo lilikuwa ni usafirishaji. Mheshimiwa Rais, kutokana na jitihada hizi za ujenzi wa barabara na uimarishaji wa kiwanja cha ndege cha Songwe, sasa na juhudi za kununua ndege ile ya mizigo, tuna uhakika kwamba maparachichi yetu sasa yatapata soko kubwa hapa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo wakulima waendelee kulima zaidi hapa. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Rais, pamoja na kulima maparachichi, eneo hili ni wakulima wa mahindi na walikuwa na tatizo la masoko ya mahindi, yani bei nzuri ya mahindi. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuende katika nchi mbalimbali. Tumeenda nchi nyingi, tumegundua kwamba tumepata soko kubwa la mahindi. Sasa hivi hapa tunapoongea, Rwanda wanahitaji zaidi ya tani 100,000 za mahindi, lakini pia Burundi wanahitaji tani 100,000 za mahindi. Zaidi ya hapo, Kenya na nchi zingine jirani bado zina mahitaji makubwa sana ya mahindi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa eneo hili pamoja na mazao mengine waendelee na uzalishaji ili kusudi sisi kama serikali tuendelee kutafuta masoko mazuri na wananchi waweze kupata fedha nzuri na nyingi na waweze kuendelea kuchangia katika uchumi wa taifa letu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, kama mtaniruhusu, jambo la mwisho ni swala la pembejeo.
Najua wakati wanalima wanahitaji pembejeo. Tumejipanga vizuri kabisa, ulituagiza tuhakikishe kwamba tunapata mbolea sahihi, mbolea za bei ambazo zitakuwa na bei nafuu ili wananchi hawa waweze kumudu gharama. Mheshimiwa Rais, kwa nguvu zako tumeondoa kodi, baadhi ya kodi katika mbolea zinazoagizwa kutoka nchi za nje. Lakini sambamba na hilo, mkakati wa muda mrefu tunaanzisha sasa viwanda mbalimbali kwa ajili ya kuzalisha mbolea hapa nchini. Kutokana na hilo, litakapokamilika, tuna uhakika pembejeo zitakuja kwa bei nafuu ambazo wananchi watakuwa na uwezo wa kumudu. Kwa hiyo niwaombe wana Njombe waendelee na uzalishaji. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Inawezekana kuna maeneo hayajapata umeme vizuri. Waziri wa umeme Dr. Njozi. Au kila mahali kuna umeme? Haya, eleza umeme utakavyoleta kwenye vijiji vilivyobaki.
Njombe oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Dr. Kalemani, waziri wa nishati. Kwanza nakushukuru sana kunipa fursa. Mheshimiwa Rais, la kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge, ndio maana hakulieleza sana hapa. Alileta mitaa yote ya Njombe, ingawaje Njombe ni mjini na kuna baadhi ya maeneo Njombe, Mheshimiwa Rais, wala sio mitaani, vijiji. Kwa hiyo mitaa yote ya Njombe pamoja na vijiji vyote 32 Mheshimiwa Rais vinapelekewa umeme, tena walea wa 27,000. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, hapa Njombe ni wawekezaji wa viwanda, na bahati nzuri jana na leo asubuhi nimetembelea viwanda. Mheshimiwa Rais, mitaa yote ya Njombe wakandarasi wanaendelea kusambaza umeme, lakini pia wananchi niwaombe sana, maeneo ambayo tayari yana umeme msisubiri, fanyeni wiring, fanyeni malipo, na malipo ni 27,000 tu ambayo Mheshimiwa Rais kapunguza bei ya kuingiza umeme kwenye miji yetu. Mheshimiwa Rais, niseme tu neno moja, utaratibu wa kupeleka umeme kwenye vijiji na mitaa hii kuja kufika mwezi Juni mwaka 2021, Watanzania wote wa mji wa Njombe na maeneo jirani tunataka kuona nyumba zote za Watanzania zina umeme. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Asante sana kwa kunipa nafasi.
Ahadi ni deni, tutaona miaka. Lakini najua hapa ni wakulima, mnafanya biashara yenu ya chai, na ninajua bado wengine mnadai, ingawaje hamwambiwi kusema kama wapo. Waziri wa viwanda, njoo ueleze. Kuna watu wanaodai mazao yao ya chai na nini waliuza siku za nyuma huko. Wote walilipwa, si ndio? Labda wote wameshalipwa. Kama wameshalipwa wote basi vizuri. Elezea hii biashara ya waziri wa biashara yuko hapa. Hebu fafanua kama kuna chochote unakijua kwa ufupi.
Njombe oye! Mheshimiwa Rais, kama wana Njombe mjini mlikuwa mjapata taarifa, jana Mheshimiwa Rais amezindua kiwanda kikubwa cha kuchakata na kusindika majani ya chai pale Kabambe, ambayo kiko Lupembe, kwenye eneo la Lupembe. Nataka niwaambie wapi hicho kiwanda kinaitwa kiwanda cha Kabambe, kiko kama kilomita 20 kutoka hapa mjini, kwa eneo la Kifanya. Wote ambao wanalima chai sasa wana mahala pa kuuza pa uhakika. Lakini Mheshimiwa mbunge aliposimama hapa amezungumzia maeneo mawili, Mheshimiwa Rais. Kiwanda amezungumzia kuhusu kiwanda cha maziwa. Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa tumemaliza mazungumzo ya namna ya kuimarisha kiwanda hicho. Tumepata fedha shilingi bilioni 1.2 kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo na shilingi dola 750,000 kutoka Heifer International. Kiwanda hicho kitaboreshwa. Tatizo lenu hapa, hamna ushirika imara wa wauza maziwa. Anzisheni ushirika imara wa wauza maziwa ili muwe na supply ya uhakika ya kupeleka maziwa kwenye kiwanda. Alafu amezungumzia Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusu maparachichi. Hapa mnalima maparachichi na mbegu zingine mnazipata kutoka Siha kule Kilimanjaro. Nataka niwahakikishie Yule mwekezaji anayetaka kuwekeza kiwanda cha Olivado cha kuchakata na kupaki maparachichi, mafuta ya parachichi, mwezi ujao tunampa kibali. Kwa hiyo naomba sana atapaki maparachichi kwa ajili ya kuuza katika nchi za Ulaya na Amerika. Ninaomba mfate ushauri wa kitaalamu ambao atawapeni ili kuboresha kilimo chenu cha maparachichi. Kile kiwanda cha Lupembe najua kulikuwa na matatizo na malalamiko mengi, tumeshayapokea, na leo hii mimi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tumetoa maagizo watu wa ushirika watuhakikishie kama chama cha ushirika kile cha Lupembe bado wana uwezo wa kushiriki kikamilifu kwenye uendeshaji wa kiwanda kile. Tukipata taarifa tutatoa maamuzi mara moja. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Njombe oye! Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii na Jinsia na Watoto. Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wengine mlioko hapa. Mheshimiwa Ole Sendeka, Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Njombe, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za bunge za miundombinu na huduma za jamii, waheshimiwa wabunge wengine wa kamati hizo walioko hapa, waheshimiwa wabunge wa majimbo mbalimbali katika mkoa huu wa Njombe, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu mliopo, katibu tawala wa mkoa wa Njombe na ma-DC, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mlioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bila kuwasahau waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wananchi wa Njombe, kwanza napenda niseme nina raha sana. Ninakumbuka kwenye mwaka 2015 kwenye uwanja huu huu tulikaa hapa hapa na watu walikuwa wengi, leo wamezidi zaidi. Niliwaomba kwamba ndugu zangu, ninaomba kura zenu, mnichague mimi kama rais wenu, lakini mnichagulie mbunge wa CCM na mnichagulie madiwani wa CCM. Ndugu zangu, baada ya kupiga kura, ninyi wananchi wa Njombe na Watanzania wengine mlinichagua kwa kura nyingi sana. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu, na deni hili ni la kuwatumikia ninyi. Mlinipa kura bure, nataka niwahakikishie sitawaangusha, nitawafanyia kazi bure. Ndugu zangu, tangu jana nimeingia mama wanapunga mikono. Nimefika hapa Njombe, watu wamejipanga kuanzia kule mpaka mjini. Ndugu zangu, ninakosa maneno mazuri ya kuzungumza kwenu, lakini nimejiona hiyo heshima mlionipa wananchi wa Njombe mimi sistahili. Ibaki tu kwamba mimi nina deni kubwa la kuwatumikia ninyi. Mapokezi haya yakanikumbushe yale mazuri yote yanayotakiwa kuletwa Njombe niyalete haraka haraka. Mmeonyesha upendo mkubwa sana. Ninawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuiombea hii nchi ili iendelee kuwa ya amani. Ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio viongozi wetu na ilani ya uchaguzi tunayoitekeleza. Lakini nawashukuru sana wabunge na madiwani.
wa mkoa huu. Mnafanya kazi nzuri. Mimi ninaamini tuko kwenye mwelekeo mzuri na Mungu atatusaidia tufike mahali pazuri. Maendeleo niliyoyaona kuanzia mwaka 2015 na ya leo na ya jana niliyoyaona, Njombe imebadilika sana. Ndugu zangu, Njombe imebadilika sana. Muna maendeleo makubwa sana, hongereni sana. Lakini sishangai kwa wananchi wa Njombe kuwa na maendeleo haya, kwa sababu wananchi wa Njombe ninyi ni wachapakazi. Ni wachapakazi kweli kweli, kwa sababu nina wajibu mkubwa sana wa kuwapongeza, kwani Njombe kwa namna mlivyojituma katika kufanya kazi, hususan kwenye kilimo. Kwa takwimu nilizonazo, msimu uliopita mmezalisha mazao ya chakula yenye zaidi ya tani 855,143, wakati mahitaji ya chakula ya mkoa ni tani 173,621. Hivyo mna ziada ya tani 681,522. Hongereni, hongereni wana Njombe. Hata nilivyokuwa nikija njiani nimeona kila mahali mahindi. Na niwaambie story moja ambayo nimeshangaa sana jana, nimejishangaa mwenyewe. Nilipofika pale nilipolala wakaniletea mahindi. Na hii ni story ya ukweli. Waliponiletea mahindi nikasema nitayara baadaye, kwa sababu tumezoea mahindi ya kule kwingine. Ukila hindi saa nyingine limewekewa na pilipili, limewekewa chumvi, ukilila gumu. Nikala chakula changu cha jioni nikalala, lakini nikawa nimeyaweka karibu na kasturu pale kwenye kitanda, mahindi mengi mengi. Nilipolala, ilipofika kama saa 6, ile harufu ya mahindi ikawa inakuja kama kwenye ndoto ndoto hivi. Nikafungua nikaonja hindi moja. Ifika saa 6:30 yote nimeyamaliza. Hii inawaeleza ukweli, wala sifichi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo mahindi yenu ni super. Hongereni sana. Ni matumaini wasaidizi wangu na leo watanipelekea mahindi. Lakini kwa wageni niliokuja nao, kama hamjaonja mahindi, muonje mahindi ya hapa. Kwa hiyo sishangai kuona watu wa hapa mna nguvu, mnapendeza na mnaweza mkazalisha tani nyingi. Ni kwa sababu mnapata vyakula vyote vinavyostahili. Hata karanga za hapa ni nene kubwa, yani kila vitu vya hapa, ndio maana maparachichi mazuri. Kwa hiyo vitu vya hapa vyote vizuri. Hongereni sana, hongereni sana. Ndugu zangu, mbali na kuzalisha mazao ya chakula, mnazalisha pia mazao ya biashara ikiwemo chai. Na jana nilipata nafasi ya kufungua kiwanda cha Unilever wakati nikija hapa, ambacho nimeona mwelekeo mpya wa mkoa huu wa Njombe. Hongereni sana. Lakini Njombe pia kuna mazao ya pareto, miti, matunda kama yale maparachichi yaliyozungumzwa hapa, na tufani ambazo ni apples, beriberi ambayo ni strawberry na kadhalika, ambayo yanaipatia nchi yetu fedha za kigeni. Jana wakati nikiwa njiani natoka Ruvuma, nimeshuhudia mashamba mengi makubwa na mazuri ya miti. Jamani, Njombe hongereni sana. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wana Njombe kuwa serikali iko pamoja na ninyi.
Tumedhamiria kwa dhati kabisa kuiendeleza sekta hii ya kilimo. Kama mnavyofahamu, mwaka jana tulizindua mpango wa pili wa maendeleo ya sekta ya kilimo ambao unalenga kuongeza tija na kukifanya kilimo kuwa cha kibiashara. Katika kutekeleza mpango huo, tumejipanga kuhakikisha wakulima wetu wanatumia pembejeo, yani mbegu bora, mbolea pamoja na dawa na kadhalika, na pia zana za kisasa yakiwemo matrekta. Tumejipanga pia kuongeza maeneo ya umwagiliaji na pia kutafuta masoko ya uhakika ya mazao hayo. Mheshimiwa Waziri amezungumza na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda naye amezungumza juhudi zinazochukuliwa na serikali katika uchakataji pamoja na usindikaji wa mazao. Hivyo basi, natoa wito kwa wananjombe kuendelea kujituma kwenye kilimo. Endeleeni kuchangamkia fursa za mikopo inayotolewa na benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, Benki ya Kilimo ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.73 kwa wakulima wa mkoa huu. Hicho ni kiasi kidogo. Lazima tukope zaidi, tuitumie zaidi hii benki yetu ya kilimo. Lakini pia kwa sasa hivi Tanzania kwa kushirikiana na nchi ya Poland tuna matrekta ambayo yanakuwa assembled hapa Kibaha. Ninaomba muitumie hiyo nafasi ya kuyanunua ili yaweze kuimarisha katika kilimo chenu. Ndugu wananchi wa Njombe, nimekuja hapa kuweka mawe ya msingi ya miradi miwili: hospitali yenu ya rufaa ya mkoa pamoja na barabara ya Njombe Makete yenye urefu wa kilomita 107.4 kwa gharama ya bilioni 224.56. Miradi hii yote, ndugu zangu, ni muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa wa Njombe, lakini kwa taifa zima. Ujenzi wa hospitali ya mkoa itasaidia kuimarisha, kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwenye mkoa huu. Na kama mjuavyo, afya ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, kwa vile maendeleo huletwa na watu wenye afya bora. Mheshimiwa Waziri wa Afya ameeleza mambo mbalimbali yanayofanywa kuhusu sekta hii ya afya. Kuhusu barabara kwa upande wake, ni muhimu katika kuchochea shughuli za kiuchumi na uzalishaji ikiwemo kilimo, viwanda, ufugaji, uvuvi, utalii, biashara, ujenzi na kadhalika. Mathalani, barabara hii itakapokamilika itawezesha wakulima wetu wa mahindi, chai pamoja na matunda yakiwemo parachichi kusafirisha mazao yao kwenda kwenye masoko yaliyopo Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Iringa, Ruvuma, pia nchi jirani za Msumbiji, Malawi, Zambia na kadhalika. Hivyo basi, ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wananjombe sana kwa kupata miradi hii. Lakini napenda niseme kuwa sambamba na miradi hii miwili, tunayo miradi mingine ya namna hii ambayo tunaitekeleza katika mkoa huu. Mathalani, kwa upande wa afya tumejenga na kukarabati zahanati 10 na vituo vya afya 9 na hospitali za wilaya 3, na Mheshimiwa Waziri amezungumza. Hospitali hizi za wilaya zitajengwa Njombe, Wanging'ombe na Makambako, zote kwa gharama ya bilioni 14.8.481. Tumeongeza pia bajeti ya madawa na vifaa, swala ambalo ndugu zangu mnalifahamu. Kwa upande wa barabara, kesho pia nitazindua barabara ya Mafinga kwenda Igawa, lakini tunajenga pia barabara ya Rusita Mawengi ambayo ni sehemu ya barabara ya Itoni kwenda Ludewa hadi Manda yenye urefu wa kilomita 211.4 pamoja na daraja la Ruhuhu linalounganisha wilaya ya Ludewa na Nyasa pamoja na miradi mingine. Ndugu zangu wananchi wa Njombe, mbali na kuimarisha miundombinu hiyo ya barabara pamoja na afya, hivi karibuni tumekamilisha miradi mikubwa ya kusafirisha umeme katika mkoa huu ambayo inatoka Makambako hadi Songea kwa gharama ya shilingi bilioni 216, ambayo pia imehusisha usambazaji umeme kwenye vijiji 122 vikiwepo pia vya mkoa huu. Haya yote tunayafanya ndugu zangu kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha yale tuliyoyaahidi tunayatekeleza kweli. Mtakumbuka ndugu zangu, wakati tunaomba kura tulisema elimu yetu itakuwa ya bure kwa watoto wetu, hawatalipa ada ya shule. Tumelitekeleza hili tu mara baada ya kuingia madarakani. Kila mwaka na kila mwezi tunatenga bilioni 23.8 ambazo tunazitoa kwa ajili ya kutoa elimu bure. Swala la afya limeshazungumzwa, madawa yameshaongezwa na bajeti yake imeongezeka. Masuala ya usafiri kama mnavyoona hapa, tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha barabara hizi zinajengwa na kwa kutumia pia fedha za ndani. Swala la maji nalo limeelezwa. Mheshimiwa Waziri wa Maji amesema kuna bilioni 32. Bilioni 32 ambazo zitatengwa kwa ajili ya hapa. Tulipata mkopo wa trilioni 1.2 kutoka marafiki zetu India, ambapo itahusisha miji 28 kupelekewa maji. Lakini mji mmojawapo na eneo mojawapo litakaloletewa maji ni hapa Njombe. Na waziri amezungumza mwenyewe kwamba sasa watafanya mambo ya feasibility study na detailed design, na ameeleza mwezi wa 9 kandarasi atakuwa hapa. Amezungumza mbele ya mashehe, amezungumza mbele ya maaskofu, amezungumzia mbele ya Wakinga, amezungumza mbele ya Wabena na Watanzania wengine, na amezungumza mchana na Mungu anamsikia. Ole wake sasa huo mwezi wa 9, na mimi nitafuatilia ndugu zangu. Amezungumza mchana, si ndio ndugu zangu? Na mimi nitafuatilia. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, kalisimamie hili, kwa sababu ahadi siku zote ni deni. Na ndiyo maana hawa wananchi waliahidi kutupa kura, walinipa kura nyingi sana, na mimi nikawa na deni kubwa kwao. Na waliponipa kura na mimi nikaguswa, nikakupa wewe uwaziri, uwaziri wa maji. Kwa hiyo hiyo ahadi ile ikapite kwangu, ikapite kwa wananchi hawa, ikawaguse ili wakapate maji, wamuone kandarasi mwezi wa 9. Njombe oye! Njombe oye! Lakini nataka kuwathibitishia ahadi tunazozitoa katika serikali hii mziamini. Naomba ndugu zangu muamini, kwa sababu kusema uongo ni dhambi. Kusema uongo ni dhambi. Na ndiyo maana siku zote tumekuwa tukizungumza kwa uwazi. Nimemshukuru waziri wa ujenzi amezungumza hapa. Walikuwa wamechelewa miezi, miaka kutoa vibali kwa ajili ya kusafirisha mkaa ya mawe kwenda India na China. Nikatoa siku 5 nilipokuwa Mtwara jijini, kwa nchi sehemu gani? Leo anasema wameshatoa kabla hata ya siku 5 hazijatoka. Sasa unaweza ukajiuliza watu wetu wakoje? Bila kusukumwa wanataka kuchelewesha mambo. Yale makaa ya mawe tumepewa sisi na Mungu, na yale yataingiza fedha za kigeni. Ziko nchi zinayahitaji, China na India. Mtu mmoja tu kwenye mazingira pale amekalia hiyo kibali tu cha kusaini. Watu wa ajabu sana nchi yetu, ni wanyama kweli. Nimetoa siku 5, wametoa haraka haraka. Walishindwaje kutoa haraka haraka siku za nyuma? Na haya ndiyo mambo tunajicheleweshea sisi wenyewe wa Tanzania. Kuna watu wameaminiwa katika maeneo mbalimbali, lakini hawataki kutimiza wajibu wao kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Na niwaombe viongozi, kila mmoja katika eneo lake, Wakaanze kuchunguza kama kuna mambo yoyote yaliyocheleweshwa na baadhi ya viongozi walioko chini. Kila waziri katika eneo lake, kila mkuu wa mkoa katika eneo lake, kila katibu mkuu katika eneo lake, kila DC katika eneo lake, kila katibu tarafa eneo lake, mtendaji wa kata eneo lake, mwenyekiti wa kijiji eneo lake. Tukiyatatua matatizo haya, Tanzania itakuwa paradise. Tunashindwa kuamua katika mambo yanayotuhusu sisi, na hasa sisi viongozi. Niwaombe sana ndugu zangu, maamuzi yasiwe yanasubiri rais kuja. Nilikuwa na taarifa za Lupembe, watu walikuwa wanadai madai yao, wale wa kina Mura. Nimeambiwa jana wamemaliza kulipa haraka haraka bilioni 70. Sasa wanasubiri mpaka waliposikia ninakuja. Nitazungukia maeneo mangapi katika nchi hii? Mimi ni binadamu, nina wawakilishi wangu. Jana wametoa bilioni 70. Bilioni 70 zisubiri mpaka rais aje? Ndio maana natoa wito ndugu zangu na viongozi wenzangu, tutimize wajibu wetu. Hapa wananchi wanalalamika nini? Stendi. Stendi imejengwa miaka, stendi za wengine zimeshaisha, lakini stendi ya Njombe kila siku haiishi. Kuna tatizo gani stendi ya Njombe isimalizike? Sijui nani atanipa majibu na sababu ili tutatue haraka haraka hapa. Labda mkurugenzi unaweza ukanisaidia. Mkurugenzi, hebu njoo nieleze ukweli hapa. Mkurugenzi wa Njombe, njoo nieleze wapi, kama sio msimamizi wewe wanasimamia wizarani, njoo nieleze. Nieleze tatizo ni nini. Na ninaambiwa hela zote zimeshalipwa lakini stendi haijamalizika. Kama unaona kusimama ni vigumu, wakupe kiti hapo ukae, ili mradi tu mimi unieleze. Haya mkurugenzi mama, nieleze.
Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue nafasi hii kwamba umeweza kutupatia fedha zote, asante sana, za ujenzi wa stendi kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Na tumeweza kujenga stendi ile kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilianza mwaka 2013. Mwaka ule 2013 stendi ikajengwa, 2014, 15 tukaingia awamu ya pili. Awamu ya pili mkandarasi akawa amechelewesha kazi. Mwaka 2017, 18 mwishoni tukaamua kumtoa mkandarasi yule na kumuingiza, kumtafuta mkandarasi mwingine. Mheshimiwa Rais, sasa hivi stendi ile iko 80% na kabla ya Juni stendi ile itakuwa tayari. Asante sana.
Huyo mkandarasi mlipokuwa mkimtoa, mlikuwa mmemlipa asilimia ngapi?
Mheshimiwa Rais, mkandarasi yule alikuwa amemaliza kazi zake za awamu ya kwanza ambayo tulikuwa tumeingia naye mkataba, tulikuta mkataba umeingiwa kwa shilingi milioni 792 na sisi akalipwa na council milioni 786. Kwa hiyo awamu ya kwanza akawa amekamilisha. Tukaingia mkataba naye awamu ya pili Kwa bilioni 3.4. Hela iliyotolewa ilikuwa bilioni 3.4 na sasa tumeshatumia bilioni 3.8, na ile kazi akawa amechelewesha sana, tukaamua kumalizana naye kwa awamu ya pili.
Kwa hiyo awamu ya pili alilipwa zote bilioni 3.8.
Alilipwa fedha zake zote na amekamilisha kazi alizopewa. Mheshimiwa Rais, tuko awamu ya tatu sasa hivi.
Unajua mkurugenzi, usinidanganye sana. Unajua nimekaa Wizara ya Ujenzi. Nimekaa Wizara ya Ujenzi miaka 17, na kwamba mainjinia wenzako waliojaribu kunidanganya niliwafukuza nikiwa waziri. Sasa leo wewe unamchokoza rais.
Mheshimiwa, naomba radhi, naomba nisome vizuri.
Nataka useme ukweli.
Mheshimiwa Rais, ukweli ni kwamba awamu ya pili tumemlipa, lakini bado fedha za retention tunazo.
Sasa mlimlipaje bila kumaliza certificate zake? Kwa sababu contractor analipwa akisha produce certificate ya kazi aliyoimaliza. Mlimpaje hela zote wakati certificate hajaproduce?
Mheshimiwa Rais aliproduce certificate. Kwa hiyo certificate zile ambazo aliweza kuzionyesha na zikapimwa na wahandisi ndizo tuliweza kuzilipa.
Wewe umekaa hapa muda gani?
Mheshimiwa Rais, nilikaa hapa toka mwaka 2014 mwezi Agasti.
Kwa hiyo huyu kandarasi Masasi Construction mlikuwa naye tangia wakati huo mpaka aliposhindwa kazi.
Ndiyo, na tukaamua kumuondoa site.
Kwa hiyo zimejengwa kwa miaka 5 hazijaisha. Umeshauliza stendi ya Dar es Salaam, stendi za Korogwe, stendi za Mpanda, stendi za wapi?
Mheshimiwa Rais, stendi ya Njombe ina square mita 63,700.
Ya Mpanda.
Ni kama stendi 2 kwa 1.
Ya Mpanda ina square mita ngapi?
16,000.
Ya Korogwe,
Ya Korogwe sina takwimu.
Ya Morogoro ambapo ni makao makuu ya mkoa na nilienda kuifungua mimi.
Ile kwa macho yangu naona bado ni ndogo kuliko ya kwetu mkuu.
Mtu wa wizarani, hebu njoo hapa. TAMISEMI. Kaa hapo hapo, mimi nataka tuulizane hapa hapa tutoke na jibu. Injinia anayeshughulikia hii miradi yuko wapi? Kutoka wizarani yupo? Haya, njoo nieleze hapa. Na mlikuwa mmekaa karibu mmepanga mikakati. Eleza kwa nini mradi huu haujakamilika.
Mheshimiwa Rais, kama alivyosema mkurugenzi, mkandarasi wa kwanza aliingia Masasi Construction. Awamu ya kwanza alijenga kwa miezi 18, akawa nje ya muda, akaingia
Contract ilikuwa miezi mingapi awamu ya kwanza? Sogea tu wewe hapa. Si umetoka huko unakaa Dar es Salaam. Sogea huko pembeni.
Naam.
Ueleze wewe, ninakuuliza wewe. Mpaka usome kwa mwenzako.
Naam.
Unataka kutazamia, unataka kudesa.
Yeah.
Sema wewe tu unavyoujua huu mradi kwa sababu wewe ndio msimamizi kutoka Dar es Salaam.
Naam.
Ehe.
Labda nianze hivi Mheshimiwa Rais. Miradi hii inasimamiwa chini ya usimamizi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. TAMISEMI inasimamia katika hizo halmashauri 18 ambazo na halmashauri ya Njombe ni miongoni. Wana miradi miwili ambayo wanaitekeleza hivi sasa. Stendi ndio ilikuwa project ya kwanza kwanza kujenga. Walivyoanza waliingia mkataba wa milioni 786 kwa ajili ya kujenga uzio pamoja na vibanda vya walinzi pale mlangoni. Wakaingia mkataba wa pili na mkandarasi yule yule Masasi, ambaye huyo Mheshimiwa Rais unamfahamu utendaji wake wa kazi ulivyokuwa. Kwa akafanya kazi katika mazingira magumu sana kwa miaka mitatu.
Mimi simfahamu, kwani nilimweka mimi? Unamfahamu wewe uliyemweka?
Asante. Kwa hiyo akajenga kwa miezi mitatu ujenzi wa barabara ya kuingia na sehemu za kupaki magari. Akafanya kazi katika mazingira ya kusumbua sana, kwa maana halmashauri wakaamua kumtoa kwa misingi ya kwamba muda ulikuwa unatumika mwingi sana kutekeleza ule mradi.
Wameingia na mkandarasi wa pili mwezi wa 5 mwaka jana 2018. Mpaka sasa yule mkandarasi ameweza kujenga kwa 80%. Kwa maana kwamba hata ukubwa wa stendi tunazozisimamia ya Njombe ni kubwa kuliko stendi zote. Ya Njombe ina square mita 64,300. Ya Mpanda ina square mita 16,000. Kwa hiyo ukiangalia kulinganisha kati ya Mpanda na Njombe ni tofauti kwa kiasi kikubwa, lakini structure ambazo zinajengwa kwenye hii stendi ni tofauti na ile ya Mpanda. Mheshimiwa, hata kama ukienda leo kwenda kuona majengo pale ni tofauti na majengo ambayo yako pale.
Mimi bana, elezea stendi ya hapa ya Mpanda ya nini?
Ya stendi hapa kwa kweli
Hapa fedha kandarasi salipewa kazi, hata ingekuwa square mita milioni 1 alisaini kwenye contract akakubaliana na hiyo bei na wakapeana muda kwamba watamaliza kwa kipindi hiki.
amepewa kazi. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini hajamaliza na fedha ameshapewa zote? Ndio swali. Usitupeleke kwenye ujanja mwingine.
Naam. Hajaweza kumaliza kwa maana kwamba alikuwa anachukua muda mrefu sana kwa sababu ya mazingira ambayo alikuwa anatoa sababu ambazo hazikuwa na msingi.
Sababu zilikuwa za msingi au zilikuwa hazina msingi?
Hazikuwa na msingi kwa sababu alikuwa anaongelea swala la VAT kwamba ni changamoto kwake. Ukiangalia katika mazingira halmashauri zingine zimetekeleza kwa kukamilisha,
Sasa kwa nini mlikuwa mnamlipa hela?
alikuwa analipa kulingana na kazi ambazo amezitekeleza.
Sasa kazi hajamaliza, analalamika, halafu fedha analipwa. Zilikuwa zinaenda wapi hizo fedha mlizokuwa mnamlipa? Labda waziri, hebu nisaidie naibu waziri, wewe unafahamu zaidi. Nenda hapo hapo ukaelezee hapo hapo. Wananchi hao wa Njombe wanataka kuona stendi yao, sio maneno. Eleza ukweli, tatizo liko wapi?
Mheshimiwa Rais, tatizo la stendi ya Njombe ni kwamba imechukua muda mrefu sana, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tunakubaliana na hatua ambazo zimechukuliwa na halmashauri ya kuvunja mkataba na aliokuwa mkandarasi wa mwanzo kwa sababu angeendelea kutuchelewesha. Na Mheshimiwa Rais, nimepata fursa ya kwenda kutembelea stendi inayojengwa Njombe. Mimi pamoja na kwamba sio injinia, nimeridhika na kazi ambayo imefanywa sofa na kiasi cha fedha ambacho kimeshalipwa. Na leo tumeongea na mkandarasi aliyepo, tumekubaliana tarehe.
Ambaye ni nani huyo mkandarasi?
Mkandarasi ni kampuni moja Hainan International ambao ndio waliojenga stendi ya Mpanda, na wamenihakikishia kwamba kufika tarehe 30 mwezi huu stendi hiyo itakuwa imekamilika, na tukakubaliana kwamba stendi isipokamilika kufika tarehe 30 mwezi huu tutaanza kuwakata fedha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru.
Tarehe 30 mwezi leo tarehe ngapi?
Mwezi huu
Leo tarehe 10, si ndio?
tarehe 10.
Zimebaki siku 20.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Jamani, siku 20 tutashindwa kuvumilia ndugu zangu wa Njombe. Tumevumilia tangu 2013, ikaja 2014, ikaja 2015, ikaja 2016, ikaja 17, ikaja 18, leo tuko 19. Wametuambia siku 20, si ndio jamani?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya basi, mimi nasubiri hiyo siku 20. Na ole wenu Haya. Waziri, naibu waziri umesema mwenyewe siku 20. Siku 20. Haya. Mimi nakuongeza hata siku 10 zingine, siku 30. Lakini mchunguze bei pia. Kwa sababu katika taarifa nilionayo hapa sio bilioni 3 zilizotumika pale. Ni mkuu wa mkoa hapa anasema ni bilioni 9.3. Ni bilioni ngapi zilizotumika au zitakazotumika? Unajua wananchi hawa ni hela zao hizo, ni kodi zao.
Mheshimiwa Rais, mpaka sasa fezi ya kwanza, ya pili na ya tatu imeshalipwa bilioni 6, sio bilioni 9.
Na kingine pia ni naomba niweke ndio.
Twende taratibu. Zimeshalipwa bilioni 6 kutokana na certificate, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka kumalizika atalipwa bilioni ngapi? Mkataba ni kiasi bilioni 9.
Bilioni 9. Ndio. Kingine Mheshimiwa Rais, niweke takwimu sawa sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema wamepokea bilioni 18 kama sikosei. Taarifa nilionayo na fedha ambazo ziko kwenye akaunti mpaka sasa ni bilioni 6 milioni 889,000 ambazo wameshatumia mpaka sasa ni bilioni 9.8, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa soko lile linaloonekana pale Mheshimiwa Rais.
Soko linagharimu kiasi gani?
Bilioni
Basi nenda tu kakae, mwisho nitakuleteleza matatizo bure ukapata pressure. Nenda ukawe bado kakae, bado kijana mdogo.
9, bilioni 9.
Tutafika tu hapa. Basi nitoe wito, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wameshazungumza hapa tarehe 20 watakabidhi. Mimi nimeongeza siku 10 zingine. Kwa hiyo iwe tarehe 10 mwezi wa 5 wakabidhi, na stendi iwe imemalizika kwa kiwango kinachotakiwa. Na kwa bodi ya makandarasi mko hapa katu. Nani wewe mwenyekiti wa bodi? Kaimu msajili wa bodi. Haya, muanze kumchunguza huyu contractor Masasi Constructions. Mkatumie sheria namba 17 ya mwaka 1997 ambayo sheria ile inaruhusu contractor hata kufungwa miaka 5. Mkaisome vizuri, mkaangalie kama hafiti kuwa contractor, mumfute kabisa akafanye kazi nyingine. Huwezi ukapewa kazi halafu kazi humalizi, unatafuta sababu. Nchi hii kama huwezi kufanya hiyo kazi, nenda ukavue hata samaki. Nenda ukatafute kazi nyingine, usifanye kazi za kuchelewesha maendeleo ya Watanzania hawa. Kazi za ubabaishaji sasa hivi hapana. Na ndio maana tumebadilisha na sheria zetu. Kuna sheria pia za wahujumu wachumi, kwa sababu tumechezewa mno Watanzania, tumeibiwa mno. Haiwezekani taifa hili likawa la majizi tu, halafu wananchi masikini wanahangaika, wanateseka. Akienda kupata huduma pale anacheleweshwa. Stendi yake angekuwa anasafiri vizuri, si ajabu mwingine alichafua hata nguo yake, anaenda kwenye harusi, utamlipa kiasi gani? Ni lazima mtu anapopewa kazi, value for money lazima ionekane. Na ndio maana mimi napongeza mkuu wa mkoa kuchukua hizo hatua za kufukuza huyo contractor, ingawaje ulichelewa, itakiwa mapema tu. Na ninyi wizarani, wizara ya TAMISEMI, ni lazima manze kuchukua hatua mapema. Dar es Salaam walikuwa wanabishana kumpata kandarasi. Mcheki miradi yote ambayo tumekopa hela kutoka World Bank, ile ambayo haijaanza kutekelezwa, ni lazima mchukue majukumu ya kuteua kandarasi, kwa sababu ukishakopa fedha Benki ya Dunia, usipozitumia bado utaendelea kukatwa, na watakao kuja kulipa ni hawa hawa watu maskini. Waziri kalisimamie hili. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Ndio maana saa nyingine, ndugu zangu, mimi watu wananichukia, wanasema mkali. Mimi mpole mno kuliko hata askofu. Lakini saa nyingine kuna mambo yanaudhi kweli. Mimi niliapa kuwatumikia Watanzania. Sasa wakati unapowatumikia Watanzania unakuta watu wengine wanakuhamisha hapa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ndio maana nasema sitavumilia mtu atakayekuwa anakwamisha kitu chochote kinachokwenda kwa wananchi, hasa wananchi wa maskini. Tumewacheleweshea mambo mengi, si kwa wakati wangu.
Narudia kusema na kutoa wito kwa viongozi wenzangu, tutatue matatizo ya wananchi tunaowaongoza. Ukienda mahali unakuta kuna matatizo ya ardhi, ofisa ardhi yupo, mkurugenzi yupo, matatizo hayatatuliwi. Unaenda mahali swala la mirathi, mtu amefiwa na mke wake na mume wake, anadhulumiwa na watoto, mirathi haitolewi. Ndugu saa nyingine wanataka kudhulumu mama yule, lakini viongozi wapo. Ni lazima tusimamie kazi zetu. Hata hili swala la mauaji lililokuwa linatokea Njombe halikutakiwa lichukue muda mrefu hivyo. Ndio maana RPC wa hapa nimemtoa, wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abduni, tena mweupe mzuri kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7. Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu hati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda, naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, huchukui hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama waliopotelewa watoto na familia wameumia. Mkoa wa Njombe umepata doa kubwa. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafa unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji. Ikiwezekana na katibu wa CCM hiji na nani, wote wanaondoka. Ili kusudi tufike mahali tuwe tunachukua hatua haraka. Lakini nitoe wito kwa ndugu zangu, watani zangu wa Bena na ndugu zangu wa Kinga, huwezi ukatajirika kwa kuua mtoto. Saa nyingine unaua mtoto wako, ni mambo ya ajabu sana. Mimi sijatia sahihi mtu kunyongwa, lakini nikiletewa kesi kama hizi nitamuomba malaika wangu, inawezekana nikasaini. Haiwezekani tukaendekeza mambo ya ushirikina kwamba ukimuua mtoto ndipo utapata mahindi mengi. Ni ujinga. Mwingine unakwenda unaua mpaka mtoto wa ndugu yako. Kwa vile hii kesi bado iko mahakamani, sitaki kuzungumza sana, lakini niwaombe ndugu zangu, mambo ya ushirikina hayana tija. Na niwaombe viongozi wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, tuendelee kuhubiri mapendo ya kweli kwa waumini wetu tunaowaongoza. Katika mambo mengine yote Njombe ni super, lakini hili limeweka doa. Tunatembea tukiwa na doa.
Mtu akishauliza umetoka wapi, nimetoka Njombe, hata kama hajakuambia anakumbuka vile vifo vya watoto. Muone aibu kwenye hili. Na watu wa kupiga vita hili ni ninyi wenyewe. Tutawaonea bure polisi, tutahamisha, lakini tatizo liko kwenu. Saa nyingine hamtoi ushirikiano. Niombe kitendo kama hiki kisirudie tena. Watoto badala ya kwenda shuleni wakiwa wana raha wanacheza, mpaka wanasindikizwa na mama yao. Mtalima saa ngapi? Siku anasindikiza baba, siku anasindikiza mama. Ni mateso. Ni lazima tabia hii ndugu zangu tuiache. Njombe mmetoa doa. Na hili lazima tusali, tuwaombe Mwenyezi Mungu, tutubu. Ninaomba kama kuna mchungaji hapa au shehe, tusimame wote uongoze toba. Sisi wote kama taifa, kwa dhambi kubwa tuliyoifanya, pamoja na mimi kuongoza watu wanaouana, na mimi natubu. Naomba tusimame wote. Asiyesimama ndiyo miongoni mwa wauaji.
Funika macho. Mwenyezi Mungu uliye hai, kwa hakika tumekosea sisi wana Njombe mbele za macho yako na mbele za watu wote, kwa watoto hawa saba waliopotea kwa kuuawa na watu wenye mawazo ya kishirikina. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, tunakuomba Mungu tusamehe Bwana, tumekosa. Mungu mwenye nguvu, hakika jambo kama hili halipendezi Bwana. Ulisema katika neno lako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Lakini sisi katika Njombe hii haliko hivyo Bwana. Ndio kwanza tumedhani kwamba tutajirike kwa kuchinja watoto wanaoenda masomoni wawe baadaye viongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njombe tumekosea, tusamehe Bwana. Damu hii Bwana isitulilie tena Bwana, tusamehe. Hakika Njombe hii igeuke iwe salama, mabaya kama haya yasijitokee tena katika Njombe hii. Samehe Bwana, samehe e Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru Mungu kwa sababu naamini wewe ni Mungu wetu. Umesema ya kwamba tusamehe mara saba na sabini, na Mungu wetu tayari katika jambo hili umesamehe Njombe hii, umetuosha na umetutakasa watu wote wana Njombe. Sasa tutakuwa salama kabisa tangia kuanzia viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa ngazi zote mbalimbali, tutakuwa tuko salama na tumetakaswa kwa sababu wewe ni Mungu wa kusamehe. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote wana Njombe wote wa jinsia zote, wa kabila zote, wa dini zote, wa vyama vyote, tumekuwa salama sasa mbele zako Mungu. Tumetubu na tumeungama mbele zako Mungu, na tangu sasa Mungu umetusamehe. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini hayo, amen.
Amen. Asante sana baba, na huyo OCD nimemsamehe, abaki hapa hapa. Yuko wapi huyo OCD? Huyo OCD wa hapa yuko wapi? Haya, nimemsamehe, umweleze RPC abaki hapa hapa. Amejificha wapi? Njoo hapa. Yuko wapi OCD? Haya, mwambie nimemsamehe kutokana na maombi haya. Asante sana. Njombe oye! Tumesamehewa na Mwenyezi Mungu. Tumshangilie Mungu kwa msamaha aliyotupa. Asitokee mtu mwingine tena wa kufanya mabaya, kwa sababu Mungu tumemkosea, lakini ametusamehe. Sasa kila mwana Njombe akachape kazi yake, akamtegemee Mungu katika kazi yake na katika utajiri wake, wala asimtegemee shetani. Tukamtangulize yeye katika siku zote za kazi zetu na za maisha yetu. Njombe ikanemeke, ikawe Njombe mpya, tukapate mazao mazuri, tukazae watoto wengi, ikiwezekana wale mapacha wakazaliwe 70 mara 70, na wale wazazi waliopotelewa na watoto wao haya machungu walionayo yakaondolewe.
kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, wakafarijike na wakabarikiwe tena. Ndugu zangu, napenda niseme tena ninawashukuru sana, na mimi nitawasilisha rambirambi yangu kwenye hizo familia ambazo zilipotelewa na watoto watano. Nitatoa shilingi milioni 5, nitamkabidhi mkuu wa mkoa, ataziwasilisha kwenye familia hizo. Si watagawana hizo hizo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, nasema tena nawashukuru sana. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la barabara pamoja na kuweka jiwe la msingi la hospitali kubwa. Lakini ndugu zangu wana Njombe, ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa heshima kubwa ya mapokezi ya heshima kubwa. Nimefarijika sana. Nataka siku nyingine nikija nikute stendi imekamilika na kituo hicho kiwe kimemalizika, soko. Nataka siku nyingine nikija Njombe iwe Njombe kweli. Mnafanya makubwa sana ndugu zangu. Endeleeni kumtanguliza Mungu na kushikamana kwa pamoja. Nina uhakika tutafanikiwa katika kiasi kikubwa. Tuendelee kuitunza amani yetu. Tuendelee kuitangaza Tanzania. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru viongozi wote, ninawashukuru wabunge, ninawashukuru viongozi wa dini, lakini nakishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kazi kubwa. Twende pamoja. Na bahati nzuri ndugu zangu wananchi wa Njombe, zile kodi zilizokuwa zinasumbua sumbua wakulima zaidi ya tozo 87 zimefutwa kwenye kilimo. Kwa hiyo mtu unaweza ukabeba tani zako, ukabeba tani nzima ya mahindi bila kutozwa ushuru. Peleka mahali popote, hata Iringa, hakuna mtu atakaye kuuliza. Ukibeba zaidi ya tani moja ndipo unaweza ukaulizwa. Sasa ukiwa mjanja, beba tani moja moja tu, zunguke hata mara 10 umalize mizigo yako. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu, serikali ninayoiongoza haitawaangusha, iko pamoja na ninyi. Ninawashukuru sana, asanteni sana, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutusamehe kwa dhambi tulizozifanya katika mkoa wa Njombe, na sasa tutatembea tukiwa wapya. Asanteni sana, asante sana baba mchungaji, ninawashukuru sana viongozi, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.